Ni nani mtu wa muhimu katika maisha yako? Je, ni wazazi wako, mpenzi wako, ndugu zako au rafiki zako? Mimi naitwa Ivan Oneseven na hapa nipo wilayani Ruangwa mkoani Lindi, nyumbani kabisa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye ardhi ya Wamwela. Swali tu ambalo najiuliza, je, Ruangwa kuna mapenzi ya kweli? Je, Ruangwa kuna urafiki wa kweli? Mimi sijui, lakini tu nikwambie hapa nina challenge ambayo imedhaminiwa na hoteli kubwa na ya kisasa Ruangwa Pride Hotel, ambao wao ndo wamenipa dhamana ya kutoka Dar es Salaam na kufika hapa wilayani Ruangwa. Challenge yetu ni hivi: mtu yeyote ambaye ataonesha ana mapenzi ya kweli na mpenzi wake na nikathibitisha kupitia challenge, na ambaye ataonesha ana mapenzi ya kweli na rafiki yake na nikathibitisha kupitia challenge, watapata nafasi ya kuishi siku moja bure kwenye hoteli yetu kubwa. Maradhi, chakula, vinywaji ni juu yetu sisi Ruangwa Pride Hotel. Swali tu je la kujiuliza, watatoboa challenge wana Ruangwa? Mimi sijui, ila niko tu hapa kufanya challenge ili mradi tuwapate washindi. Natoka hapa Ruangwa Pride Hotel naelekea katika mji wa Ruangwa kama unavyouona kutokea huku mlimani kabisa ambapo Ruangwa Pride Hotel ipo. Naenda kufanya challenge. Je, nitarudi na washindi au nitarudi mimi mwenyewe na miguu yangu? Ni nani mtu wa muhimu katika maisha yako? Wewe nishushie comment hapo chini. Mimi natoka hapa naenda Ruangwa mjini kufanya challenge, tuone nini kitatokea. Ni mimi na kameramani wangu tu, sina bodyguard, sina nini. Je, nitapigwa? Je, kuna kitu chochote kitatokea? Sisi tunaenda tuone nini kitatokea mjini Ruangwa. Mtazamaji, nipo Ruangwa Center, lakini nasikitika kwamba kila mtu anakataa, yani anakataa kufanya hivi vitu kama anashangaa fulani hivi, hawapo tayari kufanya, lakini bado naendelea kumtafuta mtu. Kumbuka mshindi blaza, samani blaza. Mtazamaji, sijui kama tutafanikiwa, lakini bado mimi namtafuta mtu yeyote ambaye atakuwa tayari tufanye challenge, ajishindie kwenda kuishi pale Ruangwa Pride Hotel. Lakini watu wenyewe wananikataa, sijui nitapata mtu. Yaani kila anapoenda anakataa. Sasa vitu hivi wapi na wapi? Vitu hivi. Cameraman, twende hivi mbele tutapata mtu. Mtazamaji, niko mitaa sokoni ila sina akina mama samani na swali kidogo naweza nikauliza?
Ah, sasa tuelewi swali lako.
Ah, basi bwana. Na sio swali, na challenge yani.
Challenge?
Ndio.
Challenge vipi? Mbona sikuelewi?
Yaani challenge maana yake sina kuuliza swali afu unanijibu.
Sio mambo yangu haya mimi. Sielewi mimi.
Mtazamaji, changamoto. Kila kona ananikataa, anasema haelewi haya mambo. Ila mimi nimeambiwa na tajiri wangu lazima nimpate mshindi wa kwenda Ruangwa, pale Ruangwa Pride Hotel akaishi bure. Watoto kajaribu sema mwisho, tukishinda pale basi. Njoo kameramani tuone hapa, je tutafanikiwa? Maana kila kona wananikataa bwana. Oa, inakuwaje?
Poa kama gaa.
Kama kaa?
Fresh.
Oa, inakuwaje?
Fresh vipi mishe?
Kama nishangaa sana.
Kama nakufananisha
na nani?
Wewe sio jamaa wa TikTok, wewe si Vani, si nani wewe si.
Nafanyaga nini?
Naona kama unachukua watu nani wewe ni challenge challenge. Au na mimi kunichukua challenge?
Ah, nasikia. Ngoja kwa kamera si unaiona sana.
Yaani ni mjinga kushangaa haya mambo haya. Wewe unakujua wangu.
Ngoja kwanza. Sikia. Wewe inakuwaje sasa?
Vipi hapo?
Ah, sawa.
Familia ya mwanangu, familia.
Sawa, sasa sikia, mimi kama kawaida yangu nipo Ruangwa, nimekuja kufanya challenge.
Ndio.
Na sio challenge ya bure tu. Mwana Ruangwa yoyote ambaye ataishinda hii challenge atapata nafasi ya kwenda kuishi pale Ruangwa Pride Hotel, unapafahamu?
Pride? Alafu nyewe wana masiara kweli. Pride wanapajua. Wewe.
Masiara kivipi?
Pride wewe. Pride pale kwa chumba per day 200,000 mwanangu. Wewe unachukua, unapochukulia mzaa mzaa.
Sikia, sikia kwanza, sikia, sikia.
Wewe una 200,000 ya kulipa pale?
Ah, ngoja kwanza, sikia. Mimi naongea kitu serious na niko hapa nimeagizwa na Ruangwa Pride wenyewe kufanya hii challenge ili tumpate mshindi mmoja. Sasa uko tayari au niondoke? Maana kila kona niko pita kwa wananikatalia. Sasa nikaona hapa vijana wenzangu inawezekana tukampata mtu. Uko tayari sijui labda?
Pride. Kweli mwanangu?
Kabisa, yani ukishinda hii challenge utaenda kuishi Ruangwa Pride siku moja bure, vinywaji, chakula, kila
Pride mwanangu pakali mwanangu. Mimi siamini babu. Lete mzigo.
Tufanye challenge. Wanangu ipo hivi, mwisho baadaye mkaning'ang'ania. Nafanya naye challenge. Akipata naondoka naye, ataenda kuishi Ruangwa Pride bure. Yeye na mpenzi wake ambao nitawapa hii challenge. Una mpenzi kwanza?
Ah, naye mwanangu.
Uhakika?
Sio la kuficha, washikaji wanajua.
Sawa. Sawa. Uko tayari kwa challenge?
Niko tayari mwanangu.
Na unaamini utashinda, utaenda Ruangwa Pride?
Ah, mimi nashinda Pride. Siku ngapi mzee?
Siku moja bure.
Lete kazi.
Sawa. Challenge yangu ni hivi, una mpenzi?
Eh, mpenzi ninaye mwanangu.
Sawa, ukishinda hii challenge wewe na mpenzi wako wote mtaenda kuishi Ruangwa Pride siku moja bure. Uko tayari?
Wewe Pride una...
Ah, sasa blaza, mimi siwezi kutoka kwa na Ruangwa Pride. Uko tayari au niende kwa mtu mwingine ambaye uko tayari?
Ah, wanangu niko tayari babu.
Uko tayari?
Eh, niko tayari mwanangu.
Kabisa.
Eh, kabisa.
Sawa, challenge yangu ni hivi. Unaamini kwa mpenzi wako uko wewe peke yako?
Wa, demo ananipenda mwanangu. Yaani for sure niko peke yangu, yani sikufichi.
Unaamini Ruangwa ina mapenzi ya dhati?
Kabisa. Kwa sababu yule demu ni wa Ruangwa, mimi ni wa Ruangwa. Wote ni wana Ruangwa na hata washikaji hapa nini. Ya, yapo kabisa uhakika. Eh. Au vipi bwana?
Sawa. Kwa mfano kwa wiki mpenzi wako unamuonga shilingi ngapi ambayo inakuthibitishia kuona ni wa peke yako?
Ananipenda bro. Naongaje sasa? Siongi.
Kabisa.
Kabisa.
Sawa, umewahi kwenda naye labda sehemu kula naye bata hivi nini?
Nini vacation?
Kama vile Pride kwenda naye umewahi kumpeleka vile kama vile Pride nini?
Sijawahi, sijawahi, sijawahi.
Kabisa.
Sijawahi maokoto mwanangu, maokoto.
Sawa, mimi naomba tufanye challenge moja. Nipatie namba ya mpenzi wako. Nimpigie mimi kwa simu yangu.
Umtongoze au?
Ah, nisikilize sasa. Nimpigie simu nimwambie mimi bwana naitwa Ivan, nimetoka Dar es Salaam, niko Ruangwa Pride Hotel kwa mapumziko ya wiki nzima. Nilikuwa natafuta mdada wa kupumzika naye. Unaamini mpenzi wako atakubali kupumzika na mimi?
Hawezi. Oh, hawezi.
Mtazamaji, hili Ruangwa.
Inawezekana hata asipokee kabisa. Namba ngeni? Hawezi babu.
Bwana wewe huyu jamaa
hawezi.
Hawezi.
Huyu namba nampa wanangu, huyo apokelewi Simu.
kabisa.
Ah, mimi hawezi. Hawezi.
Kwa maana yake Ruangwa kama demu wako kwenu wako peke yako.
Oh, sure yani. Hiyo haina maelezo mengi.
Huyu jamaa anadharau. Abu kwanza hata namba yako inawezekana asipokee kabisa. Labda kama atapokea sijajua.
Eti brother, Ruangwa demu akiwa kwako ni wako peke yako?
Hapana.
Ni wa wote.
Wote.
Lakini nyinyi mna
mwanangu, hamna wangu. Huyu hana.
Sawa, mtazamaji, mimi nilimwomba brother tufanye challenge moja. Nimpigie mpenzi wake, nimwambie mimi nimetoka Dar es Salaam, niko Ruangwa Pride Hotel, mapumziko ya wiki mzima, na nilikuwa namtafuta mdada wa kupumzika naye. Je, mpenzi wake atakubali kupumzika na mimi? Akikataa mwanzo mwisho, ngoja, akikataa mwanzo mwisho, wewe sasa hivi utampigia simu mpenzi wako na bodaboda wako wote, tunaelekea Ruangwa Pride siku moja bure, mtaishi pale.
Sawa sawa.
Sawa.
Nimeshakusoma.
Je, kwa mfano akikubali wewe utanipa nini mimi?
Sasa nikupe nini? Wewe si umesema hawezi kukubali kwanza, alafu na wewe uelewe babu.
Hata korosho una. Eh?
Akikubalia wewe? Ah, nakupa kilo 10 mwanangu. Kisado kila au debe la korosho. Ukakaange wewe si umetoka nao huko korosho hapo. Mnauziwa si kilo 15,000 hapa nakupa debe.
Hapa panaitwaje hapa kijiwe hiki?
Hapa Kongo mwanangu.
Mtazamaji, niko mtaa wa Kongo hapa Ruangwa, naenda kufanya challenge ya dunia, tuone brother nini kitamtokea. Hawa wote wapo upande wake, wanasema kwamba mpenzi wako ni wa kwako peke yako hapo Ruangwa, hakuna kushare. Lakini bro peke yake yuko upande wangu, anasema kwamba mapenzi ya hapa ni pesa. Ngoja tuone nini kitatokea. Mimi nampigia mpenzi wake na jamaa hapa, tuone nini kitatokea. Unaweza kunitajia namba yake?
Eh. Hii hapa mwanangu. Hii.
Utaki kutaja?
Ah, nitaje.
Ah, lete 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 tuandike, lete lete. Lete tuandike.
Watu watachukua.
Ah, ngoja sawa basi, poa, ngoja tuandike basi.
Nikuandikie.
Hata kutaja utaki kaka?
Achana na babu.
Ah, poa.
Hiyo hapo mwanangu. Weka tena loud speaker washikaji wasikie hapa.
Mtazamaji, wa tutulie wote, tutulie, si ndio?
Faiza mwanangu anaitwa Faiza.
Halo,
Hello, mambo Faiza?
Safi, kwema.
Low battery.
Kwema mzima?
Please charge.
Mzima, nani namba ngeni?
Sawa, sio na haraka. Samahani,
Eh.
mimi naitwa Ivan 17. Ya ni niko hapa Ruangwa. Hapa wanaita Ruangwa Pride Hotel. Nipo hapa kwa mapumziko ya wiki mzima. Sasa kuna rafiki yako ambaye nilikuwa nafahamiana naye tangu Dar es Salaam. Akanipatia namba yako, akaniambia nikucheki kwa sababu nilikuwa natafuta mdada wa kupumzika naye kwa wiki hii nzima.
Sikujui, namba imekuja ngeni, sikujui kupumzika.
Na Najua unijui, ila wewe usio na wasiwasi, na ndio maana naongea kwa unyenyekevu mkubwa kwa ajili yako. Usiwe na wasiwasi, na ni kweli najua unifahamu, ila nimekwambia naitwa Ivan, niko hapa Ruangwa Pride, mapumziko ya wiki nzima. Nilikuwa na shida
Hapo Pride Hotel ya Diamond.
Ndio hapa hapa ambapo nafikiaga kina Diamond.
Unaona?
Sasa sijui unaweza ukapata nafasi ya kuja hapa kuonana na mimi.
Ah, mimi sionani na mtu simjui.
Sikia nani Faiza, sipo hapa kwa ajili ya kukusumbua au kukupotezea muda wako, na ndio maana nimekwambia yani mfano wasichana wapo wangapi Ruangwa mpaka nimekutafuta wewe.
Sasa mimi nitajuaje kama una lengo lako jingine?
Sina lengo lolote baya, na ndio maana nimekwambia wewe njoo hapa Ruangwa Pride. Au naomba kujua kwanza, una mpenzi?
Eh, naye.
Unaye? Unaweza ukanitajia jina lake?
Ndio.
Nani?
Abubakar.
Sawa, basi. Kwa hiyo umeshindwa kabisa kunielewa ombi langu.
Sasa mimi nakujaje kuonana na mtu simjui, nishakwambia na mpenzi wangu.
Mimi sijakataa kama una mpenzi wako na ninaheshimu hilo kwa kiasi kikubwa, ila nilichokifanya ni kukupa tu nafasi hii tunu, nimeona ikuangukie wewe. Kuna wasichana wangapi Ruangwa mpaka nimekuchagua wewe? Nielewe na kuomba nielewe Faiza.
Kwa hiyo kama nikija nitaogelea, nitalala hapo.
Yaani wewe ukija utaogelea kama ulivyosema kwenye swimming pool. Kama unataka kulala hapa utalala, kama unataka kula chakula chochote utakula, yaani chochote unachotaka utapata. Mimi nipo, na ndio maana nikwambia usiwe na wasiwasi, wewe njoo. Halo Faiza.
Sio kanidanganya.
Kwa nini nikudanganye sasa jamani? Bodaboda shilingi ngapi nikutumie hapo? Nakutumia 30,000 hapo.
Kweli.
Faiza, mbona unafanya mjadala unakuwa mrefu jamani?
Bodaboda mpaka hapo 1000.
Kwa hiyo nikikutumia unafika hapa sasa hivi au?
Eh.
Na vipi kuhusu huyo mpenzi wako uliosema sasa hatoleta shida yoyote?
Hata atamwambia nani? Kwanza hata kunipeleka je kunipeleka.
Hajawahi kukuleta hata mara moja maeneo kama haya?
Eh.
Kwa hiyo unanipenda, si ndio?
Eh, ndio nakupenda baby.
God have mercy upon
Sawa, nakupigia sasa hivi nakupigia.
Low battery. Please charge.
Haya, sasa hivi na
Kwa mwanangu, lengo lako niharibie siku.
Wanangu sasa jamaa sasa nimharibie mimi mharibie. Sifika nikauliza nani? Au mimi ninakosa lolote? Ayosikia bro, mimi sikuja hapa kwa lengo la kuharibu.
Mimi nipo hapa kwa ajili ya kufanya lengo, kufanya challenge kwa kijana yoyote yule ambaye anajiamini. Wewe si usema unajiamini brother?
Oh mwanangu, hao wanawake babu. Achana nao.
Mtazamaji, mimi kazi yangu imeisha. Naitwa Ivan 17 nilikuwa sasa ngoja kwanza sana malifu tunafunga kipindi kaka. Huyu jamaa sasa akanivamie.
Bwana wanangu. Unaelewa babu?
Wanangu sasa
Alafu siku yenyewe mimi sijapata hela hapa, unakuja kuniharibia siku yangu.
Mtazamaji, wa kameraman tuondoke. Mtazamaji, nilikuwa Kongo, mtaa wa Kongo hapa kufanya challenge na wanangu. Kilichotokea umeona. Challenge inaendelea bado. Je, Ruangwa kuna mapenzi ya kweli? Je, Ruangwa kuna urafiki wa kweli? Mshindi atakayeonyesha mapenzi ya kweli na mpenzi wake au mapenzi ya kweli na rafiki yake atajishindia kwenda kuishi Ruangwa Pride Hotel ndani ya siku moja bure.